Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la CCM Kirumba Mwanza ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Geita Gold dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Yanga Sports Club imefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0 na kufanya sasa Yanga imekuwa imecheza michezo 45 ya ligi kuu ya NBC pasipo kupoteza. Kwa upande mwingine, ifahamike klabu ya soka Yanga siku ya leo goli lao walijipatia katika dakika 45 kwa mkwaju wa penati. Hii ni mara baada ya mchezaji wa klabu ya soka Geita Gold kudaiwa kwamba aliushika mpira ndani ya boksi, lakini kwa mujibu wa wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania wameweza kusema kwamba yeye kustahili kuwa penati kwa sababu mtu aliyeshika mpira alikuwa nje ya boksi na si ndani ya boksi kama mwamuzi wakati Florentina Zablon alivyotafsiri. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga akafanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limeipa klabu ya soka ya Yanga Sports Club pointi 3 na kwa sasa wapo kileleni wakiwa wamecheza michezo 8 ya ligi kuu ya NBC. Yanga Sports Club ameshinda michezo 6, amesare michezo miwili. Kwa hiyo Yanga kwa sasa ana alama 20 zinazomfanya kuongoza ligi kuu ya NBC. Na ikumbukwe mchezo unaofuatia kwa Yanga Sports Club ni wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Club Africain, ambapo mchezo huu utachezwa tarehe 2 ya mwezi wa 9 mwaka 2022. Kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia Haji Sunday Manara, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, kwa upande wake ameweza kuzungumzia kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuibuka na ushindi, na huu ni ushindi wao mwingine katika ligi kuu ya NBC. Manara anasemaje? Ameweza kuyaposti matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata siku ya leo, kisha kwa chini Manara akaandika hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Yanga wameweza kukipata siku ya leo. Kisha akaandika hivi: timu bora inaendelea kushinda, bata maji unayeumia na unbeaten yetu dakika ya 45, kalambe kisu na kaangushe boga toilet. Mara ngapi Yanga hii imenyimwa magoli ya halali na kukataliwa penati zake? Mbona mnakuwa kimya na kusema ni makosa ya kibinadamu? Kwa Yanga inakuwa makosa ya fisi. Bumbavu nyie, mmekalia roho mbaya tu, jitu zima linaumia na unbeaten yetu. Koko ahedi, hatushiki juu hadi ubingwa. Kuku ndiyo kipindi chenu cha maumivu hiki. Gasta Dilao. Huyo ni Haji Sunday Manara akizungumzia ushindi ambao ameweza kuupata Yanga Sports Club. Lakini kupitia Bin Kazumari anaofahamika kwa jina la Jemedari Saidi, kwa upande wake ameweza kuzungumzia kuhusiana na penati ambayo Yanga Sports Club waliweza kupewa. Bin Kazumari anasemaje? Ama ni Jemedari Saidi anasema hivi: kwa waamuzi hawa akina Florentina Zablon, hizi unbeaten zitafika hata 100. Mchezaji hata kama angekuwa ameushika mpira, mbona alikuwa nje kabisa 18. Kuna wakati hata ukishangilia unbeaten unaona aiseka, halafu unaambiwa huyu ni mwamuzi wa FIFA. Huyo ni Bin Kazumari Jemedari Saidi akizungumzia swala la Yanga Sports Club kupewa penati siku ya leo. Lakini kupitia Edo Kumwembe yeye anasema hivi: refa afungiwe miaka 3 na wiki 6. E bwana, huyo ni Edo Kumwembe akizungumzia kuhusiana na kiwango ambacho refa siku ya leo aliweza kukionyesha. Sasa kwa upande mwingine, hicho ndicho kilichojiri mara baada ya Yanga kuibuka na ushindi. Manara ameibua yake, na wewe kama ni mdau wa soka una nafasi ya kwenda eneo la comment kucomment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.